Mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima. Wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Mbona kama mambo yamekuwa mengi, niambie ulichosimamisha.
Ah, dada. Yaani kwa jinsi nilivyo kusimamisha hata mwenyewe tulivyoona utakuwa unaona yani mimi ni kama mgeni wa kusimamisha wadada. Kwa hiyo kiukweli yani unavyoniona hivi yani tangu nizalie hadi nifikie huu umri sijai kuwa na mwanamke.
Ila wewe kaka wa ajabu kweli. Yaani kunisimamisha kote huku, wanataka mimi nikufundishe labda sijui kutongoza au kusimamisha wadada au ni aje? Maana umesema wewe mgeni. Kitu kingine ulichokuwa ulichonisimamishia hapa kingine ni kipi?
Dada, kiukweli mimi nisizunguke sana. Mimi kwa kweli nimekupenda, sawa? Alafu pia yani mimi kiukweli naomba tu nikubalie. Umeona? Ndio maana hata kutongoza kwenye mimi sijui. Yani naomba tu nielewe tu hivyo vile nimekuambia, ndio nimeishia tu hivyo.
Naona kwanza unanichelewesha. Topic ulionisimamishia hapa. Kwanza kaka mwenye hujiwezi kuongea. Sijui kwanza umetoka kijiji gani? Yaani hisi kijiji ulichotoka hakuna watu. Umezoea kuongea sijui na miti, sijui mapanga, sijui nini. Siku nyingine ujifunze, usizoe kusimamisha watu.
Alafu vipi kuhusu lile swala la kunioa?
Yes.
Unanioa lini?
Ah. Unajua baby, yaani mimi niko tayari hata kesho. Lakini nasubiri tu mama yangu fulani akayanyoke tu, akinyoka basi mambo yote yatakuwa sawa.
Mambo gani sasa?
Wewe mwenyewe unajua maisha yangu ambayo niko nayo. Kwa ndio maana nataka nipambane, pambane, kipambana basi na kuoa mke wangu ina shida hiyo.
Ha, yani maisha. Maisha wakati kitanda kipo tayari. Yani kila kitu kipo hapa ndani, vyombo vipo. Yani maisha kwamba nitakuwa nakosa kula au?
Kwa hiyo baby, yaani wewe unavyojua wewe kwamba ukiona kitanda, una ka TV kale, una sijui vitu gani, ndio umemaliza, au sio?
Bwana mimi sijui. Ninachohitaji ni kuolewa.
Hayo yote niachie mimi, najua kitu gani cha kufanya. Kwanza niletee maji mimi ninywe.
Aya, sawa, ngoja nikakuchukua.
Sio kuolea. Wewe ni gani bwana? Chukulia masiala kwa. Wewe mwanangu, mambo vipi?
Safi.
Mbona kinyonge sana? Hebu ngoja kwanza. Yaani sikuelewi kabisa. Yaani kinyonge, kinyonge.
Wewe acha tu rafiki yangu. Pendo amenikataa tena, alafu amenitukana kidharau kweli yani.
Unajua kaka, kuna kitu umesahau. Yaani siku zote ndege wafananao huruka pamoja. Wewe na Pendo hamuendani hata siku moja.
Ni sawa, lakini tatizo ni kwamba mimi nampenda. Umeona?
Okay, haina noma. Lakini kitu ambacho utakao kijue, mapenzi ni upofu. Hata mimi nimekuja kucheki movie fulani mko kwako, maana jana niliishia patamu kinoma. Umeme si upo au?
Ni movie si.
Ah, bana utanikuta mimi ndani baba. Da, ila baby mapenzi ni kitu cha ajabu kweli.
Kwa nini?
Nikikumbuka ile siku ya kwanza kabisa.
Nimekutafuta pale, nimekuta pale unatoka sokoni. Nikakuomba namba ya simu, ukanikazia, ukaninyima, ukanitukana matusi.
Ah, naye acha uongo. Mimi nilikutukaneje?
Sasa leo mimi siamini kama kweli upo kwangu hapa na upo kwenye ulimwengu wangu. Ah, lakini yote na yote bwana, mimi naamini mipango ya Mungu.
Hata mimi naona. Haya, mimi basi nikuache niondoke.
Of course vipi? Kuhusu ule mpango ambao nilikwambia wa kumtongozea rafiki yangu Boniface kwa rafiki yako.
Kuhusu Janet nilimwambia.
Akasemaje?
Ila sasa huyo Boni ana mikosi inabidi akaoge. Manake anavyomjua rafiki yangu mimi Janet, hajawahi kataa mtu yoyote.
Kwa hiyo kakataa kata kata au hujampanga vizuri wewe mwenyewe?
Kwani wewe uelewi mambo yangu mimi nikianza kupanga mtu?
Anakuamini.
Sasa ambacho amini, jamani, nimepanga na kupangika nikagawanya nikazidisha. Ngoma iko pale pale.
Poa. Basi mimi nipige maji nikaone mpira wa Simba.
Aya, uwahi kurudi nyumbani lakini.
Love you.
Love you too.
Basi poa.
Diana.
Boni, Boni.
We Diana wewe. Wewe umepatwa na nini? Shida nini?
Boni.
Boni?
Boni.
Jamani, dunia ndo nini sasa hii manake? We Diana, sikiliza. Wewe.
Mtoto wa Boni, mtoto wa Boni, muone mtoto wa Boni.
Mungu wangu.
Mtoto wa Boni.
Umepatwa na nini huyu? Mbona mtaja taja Boni? Mungu wangu. Amepatwa na nini maskini ya Mungu? Diana huyu kweli? Anyway.
We si chizi we. Unafanya nini hapo? Hebu ondoka hapo.
Stoki.
We ondoka.
Stoki.
Chizi ondoka.
Stoki.
Ondoka hapo. Ondoka. Chizi.
Stoki, stoki, stoki.
Nyinyi ndio mnaniletea mikosi. Toka. Chizi unakuja kwa toka toka.
Stoki. Stoki. Stoki.
Hebu ondoka huko. Yaani vitu vingine. Yaani ndio mnanisababisha mpaka mimi nakosa wanawake. Babu, kwenda huko.
Yaani leo nalala hapa. Hapa nikimaliza kuosha vyombo nataka utoe nguo nifue.
Utakuwa umenifurahisha sana.
Maana ni kitambo sana wewe kulala hapa. Mpaka niishe saudi nalalaga ile mara ya mwisho.
Tatizo baba akiwepo, hata siwezi kuja kulala.
Sasa leo tunasema mpaka pakucha asubuhi.
Sasa sikia. Twende ndani ukanipe nguo nikufulie au nikupikie kwanza. Kwani umekula?
Mama, taratibu. Yaani leo unajua hii siku leo ni special kwa ajili yetu, umeona? Nataka upike. Nile afu ndio nile tena. Umeshaona? Utanikuta ndani.
Boni.
Yaani Boni. Boni.
Hiki kichizi mbona kinanifuata fuata, sijui ni kibake. Ngoja ni kibake. Hebu njoo kwanza, tulia kwanza. Wewe tulia, tulia na wewe. Tulia. Hebu tulia kidogo. Lala hivi, lala hivi. Lala hivi. Lala hivi, tulia.
Niache.
Tulia.
Habari fulani hivi nazisikia sikia kuhusu yule chizi.
Habari gani tena?
Yule chizi nasikia ana mimba.
Ana mimba?
Eh.
Yule chizi ambaye mara nyingi sana namkuta kwa jamaa yangu anashinda pale.
Ehe, huyo huyo chizi huyo ndio nasikia ana mimba.
Usiniambie. Unajua yule chizi mara nyingi sana nikienda kwa jamaa yangu namkuta pale. Inawezekana mkubwa asiyekuwa ni jamaa yangu huyo.
Sasa hapo sijajua kama anaweza kawa rafiki yako au nani.
Anaweza akawa yeye kwa sababu mara nyingi sana namkuta pale.
Lakini yule chizi ana mimba kama unavyosema ni hivyo, itakuwa ni kweli kama nashindaga kwa jamaa yako.
Basi hiyo ni hatari sana.
Na nyie wanaume na nyie hadi machizi.
Unajua shida nini? Aliimba msanii fulani hivi. Nadhani umeshanielewa. Twende. Twende tuondoke, twende twende twende.
Kwenda zako huko nyo shombo. Yaani wanaume wa sasa hivi sijui ni nini. Yaani hadi machizi ni shida.
Wewe mwanangu, huyu ndio Shemni? Maana mara nyingi sana napokuja kutafuta huwa namkuta yeye.
Mwamba, dharau hizo sasa. Mimi nilijua wengine ndio wanaweza akasema haya. Kumbe hata wewe.
Mwashimu. Mambo vipi? Uko poa? Namsubiria nani?
Boni. Boni. Boni.
Hivi mwanangu. Kwani huyu ni nani yako?
Wewe jamaa, wewe si chizi wewe, wewe si kila siku unamkuta mitaani, si chizi wewe.
Hivi umesikia anavyozungumza kama namtaka Boni?
Huyo ni chizi, ni chizi huyo, ni chizi, usimsikilize. Wewe hebu toka hapo bwana. Mwanangu huyo ni chizi. Wewe chizi toka bwana.
Taratibu baba, taratibu. Kwa sababu gani? Huyu yeye aweza akatoka Amepita nyumba ngapi baba anakufuata wewe na kusema nakutaka wewe?
Atoke mlangoni kwangu. Kwani machizi wana akili? Si chizi huyo, wewe unamuona si chizi? Wewe kwenye Nyenyuka huko chizi.
Taratibu, taratibu. Taratibu, taratibu.
Wewe chizi mlangoni kwangu na wewe mtoe, mtoe.
Taratibu sasa.
Hizi ni nuksi hizi.
Taratibu nuksi nini?
Mtoe chizi bwana.
Wote watakuwa wanamjua ndio maana anakufuata. Taratibu.
Mtoe chizi. Wewe toka, toka, toka. Wewe toka mlangoni kwangu.
Sikia nikwambie.
Toka.
Sikia nikwambie bwana.
Toka chizi.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie ndugu yangu. Huyu anakufahamu ndio maana amekufuata paka.
Nifahamu huyo si chizi. Wewe kila siku tunakutana na machizi.
Na ninataka uniambie vizuri. Nataka uniambie vizuri. Maana kila siku ninapokuja kukutafuta lazima nimkute yule. Hapo nasema ni chizi kivipi sasa? Nataka uniambie vizuri ni nani yule?
Yule ni chizi bwana, uelewi ni kitu gani na wewe rafiki yangu? Mbona kama tunaanza kumnini? Yule ni chizi yule. Wewe chizi umefuata nini hapa? Si nishakukataza kuja hapa.
Hapana, mimi sio chizi.
Wewe sio chizi?
Nimepona.
Unamaanisha nini?
Sio namaanisha nini? Mimi sio chizi. Toka siku ile nimekutana na yeye ndio chizi uliniisha. Ila nataka nije nikwambie kwamba mimi na ujauzito wako. Kwa hiyo nahitaji tupate siku tuweze kuongea vizuri.
Una mimba yangu mimi?
Ndio. Sasa nitakuwa na mimba na nani? Sikiliza. Wewe jiandae. Tafuta siku, ujipange, mimi nitakupeleka nyumbani. Nitakuelekeza kila kitu.
Sawa.
Nilijua itakuwa ngumu sana wewe kunielewa, ila nashukuru kwa kuwa umenielewa. Unaweza kuniruhusu niondoke?
Sawa, nenda. Oyo.
Oh, ndugu yangu. Mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi. Karibu baba Kijacho.
Achaga na mambo yako bwana. Unajua mimi mambo yako mimi wasiyapendagi. Ndio maana wasipendi kuja hapa.
Sasa kwa shida nini ndugu yangu?
Acha hizo bwana.
Haya. Usitaniwe japo ni kweli. Haya, Diana jambo au hajarudi tena kwako?
Acha utani wako bwana. Diana ana mimba yangu kweli. Ila sasa mimi nampenda. Ila sasa sema tu akili yake ndo haipo sawa. Ila mimi nitamchukua tu mtoto.
Hayo ndio maamuzi ya kiume.
Ila na wewe sasa jamaa wangu uwe msiri sawa. Unajua mwanamke mwenyewe akili yake haiko sawa. Mimi sitaki uone nitangaza tangaza kwamba sijui ana mimba yangu, sijui mimi sitaki bwana. Sitaki aibu.
Na ndugu yangu. Ungekuwa ni ungejua ni mwendawazimu ungemtafuta sasa.
Ah bwana, tulia na wewe, kausha tu.
Vipi mzee mwenzangu? Kwema? Au ndo umeambukiza virusi vya uchizi? Maana unajua magonjwa yanaambukizwa.
Ndio nimeambukizwa ji.
Diana amekuja nyumbani na amepona na nimeongea naye.
Wewe bwana wewe. Haiwezekani ndugu yangu. Uchizi unaweza kupona kirahisi kinamna hii.
Ndo amepona, amini usiamini.
Na kama ni kweli, atakubali kuwa na wewe na kwa maisha yako uliokuwa nayo.
Da. Yaani hapa ndo najiuliza sipati jibu. Alafu kweli hawezi kuwa na mtu kama mimi.
Lakini kitu kizuri unajua ni nini? Amepona, yuko vizuri, ndio kitu ambacho ni kizuri hapa.
Sasa shida ni je, atakubali kuwa na mimi? Ndio shida.
Usijali ndugu yangu. Mambo ya kawaida. Unajua katika kupata kuna kupata na kukosa pia.
Sasa ilikuwaje mpaka ile hali ikakukuta yani ukapatwa na ukichaa?
Kakaangu alinisimulia baada ya ile tatizo kutokea, baada ya kupelekwa hospitali alikuja akanisimulia jinsi ilivyotokea hapo nyuma. Yaani tatizo lililonikuta mimi, nilikuwa sijakutana na mwanaume toka niwe binti. Ilikuwa yani haijawahi kutokea, na pia nimekutana na wanaume mbalimbali. Mwisho wa siku nimeishia tu kuwakataa kwa sababu yani mamangu alinisisitiza sana, yani nisome nije niwe mtu mkubwa sana. Kwa hiyo ilinipelekea nikaa nakataa wanaume nini. Baada ya hapo ndo ikanipata hilo tatizo. Kwa mfano kama hapo nyuma, kipindi cha nyuma ilikuwaga hivi.
Ah, dada. Samahani kidogo.
Nakusikia.
Ah, samahani dada kwa kupotezea muda. Najua una haraka sana. Ah, kuna kitu ambacho nataka nikizungumza juu yako.
Niambie, nakusikiliza.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Umenivutia sana. Kwanza tembea yako inaukosha moyo wangu. Kuja kuangalia sura yako ndio imenimaliza kabisa.
Asante kakaangu kama umenipenda. Asante sana. Ila kiufupi, sihitaji mwanaume, sitaki mpenzi. Kwanza mimi maisha yangu sitaki kutembea na mwanaume yoyote, natakiwa nisome mpaka nifikie lengo. Kwanza wewe sio type yangu, utanibaka tu.
Ah, dada sikiliza, sikiliza. Wewe ni binadamu. Najua una akili zako timamu. Wewe ni mwanadamu ambaye natambua kwamba njiwa hawezi kuzidi akili. Kama njiwa anadiriki kuwa na mwenzi wake, sembuse mwanadamu kwa nini ushindwe kuwa na mwenzi wako?
Hey, kaka nimeshakwambia sitaki mwanaume. Hello mami.
Ila haina shida. Siachi kumfuatilia huyu binti. Kwa uzuri wake huu nimempenda sana. Alafu nimemuelewa kiasi kwamba sijajua hata niseme nini. Namtafuta siku nyingine.
Basi sister, mambo vipi?
Freshi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
My name is Diana.
Diana. Unaishi wapi?
Naishi maeneo haya.
Sasa sister, mimi nimetokea kukupenda. Na sijui unaweza kuwa na muda tukazungumza hata kidogo.
Lakini kiukweli sihitaji mwanaume. Yaani sitaki mpenzi, sitaki mume, sitaki sijui nani. Sitaki mwanaume kiukweli.
Kuna sababu za kufanya labda iwe hivyo?
Kwanza wewe sio type yangu. Yaani licha tu ya kusema wewe sio type yangu. Uendani na mimi.
Kiaje labda jinsi nilivyovaa.
Hey, kaka jamani, sitaki niongee mengi.
Basi naomba
Yaani jinsi tu ulivyo.
Basi sister, naomba basi uniachie hata namba kama inawezekana.
Hey.
Sister, sister.
Kwa hiyo baada ya hapo ikawaje sasa?
Baada ya hapo nilipokuja kukutana na wewe, kuna muda nilikuwa najihisi sasa naona niko sawa.
Hebu ngoja kwanza. Ilikuwaje daktari alivyoenda kukupima hospitali, kakaka alivyokuwa anakusimulia, daktari alikuta wewe una tatizo gani kichwani?
Kwa mujibu wa maelezo ya kakaangu, ni tatizo ni kwamba sijawahi kukutana na mwanaume. Hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa sana.
I say. Kwa hiyo kumbe Yaani kuto kukutana na mwanaume inaweza kukupelekea mtu kawa chizi. Hii inawezekana ikawa hadi kwa wanaume eti.
Kwa kitaalamu inaweza kuwa, lakini hayo mambo mimi sijasomea.
Kwa kweli bahati ya mtu hawezi kuilalia mlango wazi. Karibu bwana.
Kaka. Kwa hiyo yote uliokuwa unaniambia kumbe ni kweli. Hapo ndo nimeamini.
Si unaona?
Kweli Mungu mkubwa.
Sawa, mimi ngoja niende. Ila nachoomba, naomba ujiandae. Hivi karibuni nitakuja nikuchukue nikakutambulisha kwa kakaangu.
Eh bwana we.
Haya sawa.
Haya.
Nimeipenda hiyo. Ashem karibu. Ah, se. Siamini kaka. Yaani kwa vile wanawake walikuwa wanakukataa. Umepata chopa kama hii ndugu yangu.
Yaani mwanangu siamini, siamini yani hapo ni wazi.
Au hebu niambie tuambizane ukweli. Kuna sehemu yote umeenda wakakutengenezea vile vitu vyetu nini?
Kwa kweli ndugu yangu nimeamini Mungu hakupi kile unachokipenda ila anakupa kile unachostahili.
Kikweli nimeamini. Hakikisha tumweka ndani. Bwana hongera sana ndugu yangu.
Mwanangu, unajua jana sikula. Na leo sijui kama nitakula au la.
Usijali ndugu yangu. Utakula maana muda bado. Alafu kwanza mimi natafuta 100,000 nioe. Itatosha sana. Na hakuna mziki wala sherehe yoyote. Yaani mimi nitagharamia chakula tu peke yake.
Ah! Yaani mwanangu wewe unawaza kuoa.
Uhakika.
Na hiyo 100,000 ikiisha?
Kisha arudi kwa kwani tatizo liko.
Sasa hiyo 100,000 si mbona ikawa mtaji?
Au hivi au kuna ubaya hapo jamani?
Eti mzee.
Ah, bado kuna tatizo.
Hauwezi ukaoa ukiwa na laki. Laki kiisha ina maana na mwanamke aondoke kwao.
Umeona?
Yaani kwa wote mmechangamana mmenishambulia.
Lazima tukupe ushauri, lazima tukueleweshe.
Kwa nini usiache kwanza usioe kwanza alafu kwanza ikawa mtaji?
Ushaona?
Ah, na mimi nimeona nimeshakuwa tayari.
Kwa mfano mwanamke kama yule mzuri vile, yani laki ishu muondoe tena.
Yaani pale laki kisha isha rudi kwao. Nikipata tena kumchukua tena na mrudisha.
Bwana, huko sio kuoa. Huko sio kuoa.
Huko ni kuchezeana huko.
Yaani kwa tu
Eti, huko ni
Kuchezeana huko.
Huko ni kuchezeana.
kuchezeana, huko sio kuoa. Huko sio kuoa.
huko pamoja na wazee
Sababu
Fanya kwanza
wangu.
yawezekana hata kufika yawezekana kawa ajui.
Huko pamoja na wazee kama hivi.
hiyo laki kwanza ufanye uwe mtaji.
Mnakula hoteli au? Eh?
Huyu jamaa hajui maana ya kuoa. Mimi ninavyomuona hajui maana ya kuoa.
Eh.
Ushaona?
Atakuwa bado hajakuwa bado.
Ah, mimi kwenye hilo mimi siko na nyie.
Au ndio utakuja uwe msumbufu
Ah, jipange kivingine.
Ikiisha hela ufukuze yani.
Yaani mimi siko na nyie. Eh.
Hivi yule ni mtoto wa mtu au ni mtoto wa mawe?
Ah, wewe kwani wewe vipi kuhusu hilo?
Hapo na kumezingua, hapo haiwezekani. Eti wazee.
Ni kweli.
Haiwezekani.
Ni kweli
Ah,
Hapo hapo hamna.
unachokwambia ni sahihi.
mimi nitaondoka. Kama unashirikiana na wazee wako mimi nitaondoka.
Bwana. Lakini ukweli si ndio huo. Wewe ukiondoka lakini ukweli umeupata kwamba haiwezekani. Wewe watu wote hao wameshakukatalia.
Yaani kaka, umenisusa kama nini yani?
Mambo mengi mdogo wangu.
Hata kama ndio sio unakuja hata kumtembelea ndugu yako.
Si ndo kama hivi nimekuja.
Mpaka nilipokuambia kuna ugeni leo.
Sijui hata nijiteteaje, lakini usijali kuhusu hilo. Nitakuja mpaka utanichoka mwenyewe.
Leo bwana mimi nina ugeni. Nataka nije nikutambulishe mpenzi wangu ambaye natarajia yaani tuoane.
Mimi sina shaka na hilo mdogo wangu. Mimi niko bega kwa bega na wewe. Chochote kinachokupa furaha, mimi nitakusupport kiukweli.
Nimefurahi kusikia hivyo kaka yangu. Maana alikonitoa yule mkaka, Mungu mwenyewe tu ni anajua. Amenisaidia sana.
Kiukweli mdogo wangu, namshukuru sana Mungu mpaka hapa ulipofikia. Kwa sababu mara ya mwisho nimeongea na daktari, maelezo aliyonipa kuhusu wewe, mpaka leo hii umepata mpenzi ambaye unatarajia kuolewa naye. Kiukweli inanipa sana furaha ndani ya moyo wangu. Nafurahi sana sana sana.
Baby, wai bwana, maana kaka anatakiwa kuondoka, si unajua tena ni ana mambo mengi. Fanya haraka nakusubiri. Kwa Wamekaribia kufika, wako njiani. Sasa sijui tukupe hii kinywaji gani kakaangu.
Mimi nina hamu ya kuona wageni wangu. Nataka tu kuona wageni.
Hata maji.
Hapana, hapana.
Ah bwana, usifanye hivyo.
Yaani fulani Sikiliza mdogo wangu, fulani ilionayo.
Utie hata baraka.
Hakuna chochote kitakachopanda. Anachohitaji ni kumuona shemeji yangu kwanza.
Sawa. Naona wageni wangu wamefika. Karibu. Karibu mpenzi. Karibu shemeji.
Asante. Asante.
Jamani, karibuni sana nyumbani.
Asante sana.
Karibuni sana sana.
Asante.
Jisikieni mko nyumbani.
Tumefurahi kukufahamu.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru.
Kaka.
No.
Huyu ndio mchumba wangu. Anaitwa Boni.
Huyu au huyu?
Huyu hapa.
Mimi hapa brother.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Asante. Boni.
Naam.
Kuwa huru. Hapa ni kwako, jisikie uko nyumbani.
Asante, nashukuru.
Kuwa huru kabisa.
Sawa.
Lecho. Lecho. Lecho.
Abe.
Njoo basi mamangu. Abe dada. Wasikiza wageni wanatumia kinywaji gani?
Sauti.
Karibuni.
Asante.
Samahani, sio unaleta kinywaji gani?
Kama kuna
maji tu. Maji tu yanatosha.
Maji? Sawa.
Maji tu.
Jamani, karibuni sana. Kama nilivyowatambulisha mwanzo, huyu ni kaka yangu kipenzi. Kwetu tumezaliwa wawili tu. Na huyu hapa ni dada yangu kipenzi, ninaishi naye hapa. Ni dada anayenisaidia kazi za hapa na pale. Pia ni mpishi mzuri. Kaka yangu, kama nilivyokutambulisha mwanzo, huyu yani ni rafiki yangu. Rafiki yangu mkubwa. Ninavyosema ni rafiki yangu mkubwa, ninavyokuambia zaidi ya rafiki, wewe mwenyewe kakaangu unaelewa. Ni zaidi ya rafiki sana. Ni mtu ambaye amenitoa kwenye shida, amenitoa kwenye matatizo makubwa. Wewe mwenyewe unajua kakaangu, mpaka kunifikisha hapa. Mimi mwenyewe namshukuru sana. Kwa hiyo nimemwita hapa niwatambulishe. Ni mtu ambaye natarajia awe mume wangu wa ndoa, tufunge ndoa, tuishi naye. Ndio maana nimemleta hapa nije niombe ridhaa yako kakaangu.
Bwana Boni, karibu sana katika familia yetu.
Naam. Asante sana.
Pia nikupongeze, nikushukuru sana kwa moyo wa dhati kwa kuweza kumpokea dada yangu pamoja na mapungufu yake yote, umeweza kuyakubali na kuyabeba. Nashukuru kwa moyo wako wa upendo. Naomba umpende kama jinsi mimi nilivyokuwa nikimpenda dada yangu, kwa sababu najua tumehangaika kwa pamoja kwenye matatizo yake, changamoto nyingi, lakini umekubali zote, umezipokea. Kwa mimi nikupongeze kwa hilo. Nimekupokea kwa mikono miwili. Karibu sana.
Kwa kweli mimi sina cha kuongea zaidi ya kushukuru. Mimi nakuahidi kwamba nitaishi pamoja na dada yako, yani nitampenda kwa hali na mali. Kwa hiyo mimi niko tayari kuishi naye na niko tayari tufunge ndoa.
Asante sana dada. Mimi sio mkaaji. Kiukweli jambo hili limenifurahisha sana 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 sana. Nafurahi nimemfahamu shemeji yangu Boni, rafiki yake pia. Kwa hivyo mimi naomba nikukimbie nikaendelee na mihangaiko yangu.
Asante kakaangu, maana mimi mwenyewe nimefurahi na sikutegemea kama ungekuja, ila nimefurahi sana.
Usijali dada, tuko pamoja.
Sawa.
Haya.
Poa, kwaheri.
Haya, bashemeji. Haya bashemeji, karibu sana nyumbani.
Asante sana shemeji. Asante sana.
Dada atakuleta nyumbani ujue nitembelee na mimi.
Haya, hamna shida.
Haya.
Hamna shida.
Mpenzi wangu, sasa tunashukuru, ngoja si tuwahi, maana inabidi kidogo si unajua tena kwa ajili ya maandalizi.
Jamani mpenzi, utake hata tukuandalie chakula?
Ah, hapana, usijali. Usijali.
Ah,